Karibu kwenye CL Square Podcast. Tunatokea hapa Canada. Leo tuko na msanii Mama Khadija Kopa. Mama, karibu kwenye CL Square Podcast kutoka hapa Canada, Ottawa. Tulikutafuta kwa sababu una wapenzi wengi sana hapa Canada. Na msimu huu ni msimu wa jua, sasa baridi imeisha. Tuko tunaangalia ni gisi gani tunaweza hata kukuinvite huko. Karibu sana na unaweza kujitambulisha.
Naitwa Khadija Omar Kopa, wananiita Malkia wa Mipasho duniani. Marekani sipo, wala huko Canada sipo, niko Tanzania ndio mie.
Ndio.
Nipo hapa Tanzania na nimeanza hii sanaa ya muziki muda mrefu tangu niko msichana mpaka hii leo,
Ndio.
na nimefanya kazi katika kikundi cha Culture Musical Club. Nilikuwa mwaka 1990 mpaka 92 nikaja TOT, na baadaye nikaenda Muungano Culture Troupe kwa muda kama miaka 5, nikarudi tena TOT.
Wow.
Lakini pia ni mwanzilishi wa bendi ya East African Melody pamoja na Zanzibar Star.
Wow.
Na nimeolewa na nina watoto sasa hivi watatu, wa kike mmoja Zuchu na wa kiume Ismail Ibrahim Kibwana na Mohamed Ibrahim Kibwana na marehemu Omar Kopa ambaye amefariki, na wajukuu watatu.
Ndio. Oh, pole sana. Oh, na wajukuu watano. Sasa katika wale watoto watatu kuna mtoto ambaye anaimba kama wewe?
Yuko Zuchu.
Okay.
Marehemu Omari alikuwa mwimbaji mkubwa lakini amefariki.
Ndio. Mama, mimi kwanza mwenyewe ni mpenzi wa muziki wako, napenda taarabu sana sana tena sana.
Asante, nashukuru.
Napenda taarabu sana. Mimi ni mzaliwa wa Kongo. Nilianza fuatilia kazi zako toka ningali Kongo kabla sijakuja Canada. Yaani taarabu, siwezi kulala bila kusikia taarabu.
Inshallah, asante.
Nilikuwa natizama hapa, nimeona kuna kazi mpya ambayo iko sasa hivi sokoni, lakini haijawa kwenye akaunti yako ya YouTube.
Hiyo tumetoa hivi karibuni na bado hatujarekebisha, tutaitia kwenye YouTube wakati wote.
Na tatizo ni nini? Kwa nini inakawa sana? Maana ni muda mrefu hatujakusikia na ni muziki mzuri sana. Nikiplay hapa unasikia kabisa ni ngoma kweli.
Itakuwa wamefanya uzembe watu wa nani.
Watu wa production.
Itakiwa sasa hivi iwepo kwenye YouTube. Itakuwa labda sijui ana tatizo gani watu ambao wanashughulikia muziki wao. Nitawauliza.
Mimi katika hii taarabu Mwafula nitakuwa moja wa support wakubwa sana ukitaka kutoa video.
Asante, nitashukuru.
Napenda nyimbo zako sana na Mwafula ni moja ya nyimbo ambayo itarudisha taarabu. Na vipi taarabu Tanzania sasa hivi? Mambo yanaenda vizuri?
Sasa hivi mambo yanaenda vizuri kwa sababu kuna matamasha makubwa makubwa sasa hivi ya taarabu. Kuna watu wamejitokeza wanaandaa kama Raha za Pwani, taarabu ya dhahabu na wengine mbalimbali. Taarabu iko vizuri.
Ndio.
Inaanza kurudi hadhi yake kwa sababu tunaangusha taarabu ni sisi wenyewe kwa kusema ukweli, lakini watu taarabu bado wanaipenda.
Kama mimi niko number 1 na siku tatoa Mwafula nitasapoti kabisa. Ni muziki mzuri. Mama, pia nilitaka kukuuliza, je, uliwahi kuwa na matarajio siku moja kuja Canada?
Matarajio sina kwa sababu mimi kuja nchi za nje mpaka nialikwe. Nisipoalikwa huwa si andafii sana kwa sababu huku kazi zangu zinaenda tu vizuri.
Na tukikualika unaweza kuja?
Nikialikwa nakuja.
Haya, tutajitahidi kuangalia wadhamini wetu, kuangalia kisi gani tunaweza kukuleta, maana taarabu huku kuna Waswahili wengi ambao wanapenda taarabu sana, na wewe tu ndio unabakia Queen of Taarabu Tanzania.
Asante.
Mama, pia uligusia kuna watoto watatu ambao uko nao na umoja na, ni mwimbaji sasa hivi ni mkubwa Zuchu, na kazi yake inaenda vizuri mashallah, kila akitoa kazi unaisikia kabisa, kila kona ya dunia inasikika, hata hapa Canada na wafasi wengi sana tena sana. Unajisikiaje kuwa na mtoto kama huyo?
Sana. Najisikia vizuri kwa sababu hii fani sisi katika familia yetu ni Ni kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu alinijalia mimi watoto wangu wanaoimba wote takriban wanakuwa mastaa. Kama marehemu Omar alikuwa star mkubwa, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, kwa hiyo amekuja yeye, amefuatia yeye.
Ndio. Ndio. Na ulishawahi kupangilia kutoa hata taarabu wewe na Zuchu?
Kuna nyimbo ya tarabu Zuchu yake amenishirikisha na mie, tutaitoa na tutafanya usiku mkubwa wa Uswahilini wa Zuchu, usiku wa Zuchu.
Wow, wow, wow. Mama, pia nina swali kutokana na mambo ya trending mtandaoni huko Tanzania. Kipindi kenu hata bila trending muziki wenu ulikuwa una penetrate, yani Kongo tutawasikia, dunia yote itawasikia, lakini sasa hivi bila trending unakuta muziki hauendi. Mimi nilijua kama ulitoa Mwamfula bila hata hujafanya interview au hujatoa video, kwa sababu tunawafuatilia nyinyi vigogo, lakini new generation bila trending unakuta mambo yanakuwa yaendi. Unadhani inasaidia au inaathiri jamii yetu ya kesho?
Au unajua kila jambo lina wakati wake, na anasema kila wakati kuna mambo yake. Kwa hiyo sasa hivi vijana na mziki wao wa vijana na mambo yao ya ujana ujana. Na sisi enzi zetu zile ujana wetu ilikuwa mziki ulikuwa unashika kasi, ni mziki wa taarabu. Kwa hiyo watu ilibidi walikuwa wana lazima kufuatilia kila kitu kinachokwenda, kimetoka kwa huyu, kimetoka kwa huyu, kimetoka kwa huyu. Imekuja Bongo Flava, wasanii wamekuwa wengi. Kwa hiyo ndio maana wasanii watoto wetu vijana wametengeneza jambo hilo la kufanya trending ili watu wafuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo ni njia moja nyingine ya kupromote kitu chako, wameona wapromote kwa njia hiyo.
Ndio, ndio.
Lakini enzi zetu sisi ilikuwa hatufanyi trending, zinakuja wenyewe trending.
Wow. Na haya masuala ya Zuchu na Diamond inakuwa ni trending au ni serious life nye wanaishi? Maana juzi juzi tulisikia ameondoka ameenda nyumbani kwake, baada ya muda mfupi tukaona tena amerudi. Inakuwa ni trending ya muziki mpya au inakuwa ni maisha ya kihalisia?
Mimi haya mambo yao wao siyajui, kwa sababu yeye yuko kwenye anakaa kwake na ni mtu mzima na yeye ni msanii kama mimi. Kwa mambo yao siyajui, ya ofisini kwao huko na lebo zao sijui.
Ndio. Na kama msanii mkongwe unaweza kusapoti wasanii kwa wasanii kupendana kweli? Ni jambo la heri au ni kunaweza kuwa hizo itilafu za kikazi?
Wanasema mapenzi majani wote popote, huwezi kusema msanii wasipendana. Kama ikiwa wanapendana basi wanapendana, lakini mapenzi ni majani yanaota popote.
Ndio, ndio. Na sasa hivi kuna fununu Zuchu amekujengea mjengo mkubwa sana. Je, ni kweli mama?
Bado.
Eh?
Bado labda atajengea baadaye, lakini sasa hivi bado. Anajitahidi kutaka kufanya kitu kama hicho bado, lakini bado haja.
Basi Canada tuko mbali lakini tunakuwa tunapata taarifa tofauti tofauti. Na je, mama, ikitokea leo Zuchu na Diamond wanafanya ndoa, utaibariki au itakuwaje? Au ilikuwa moja ya ndoto yako?
Ndoa ni kitu cha kheri kwa mtu yoyote atayetokezea kumuoa, ni kitu cha kheri. Huwezi kuacha kubariki ndoa ya mwanao. Kwa yoyote atakayemtaka mwenyewe, kwa hiyo ni furaha yake yeye, sio furaha yangu mie. Yeye ni furaha yake, nafurahi.
Ndio.
Yeye akifurahi na mimi nafurahi. Kwa hiyo yoyote atayetokezea akimndoa, mimi nibariki tu.
Haya, tunashukuru sana, na sijui kama ulikuwa na chochote cha kuongezea kuhusu wafuasi wako ambao wako huku Canada, nchi za nje na Marekani, maana Wakongo wengi wanakusapoti sana sana tena sana.
Nawaambia wapenzi wangu, mimi nipo na naendelea kutoa nyimbo na nitatoa nyimbo kama 5 hivi, kwa sababu nataka kufanya usiku wangu wa kutimiza miaka 35 tangu nimeanza kuimba.
Wow.
Kwa hiyo na wasalimu wote huko Canada, nawaambia nataka wanijue kama mimi ndio Khadija Kopa.
Yes.
Mume wangu nakupenda, usimwambie mwingine hayo maneno maneno, wacha wapambe waseme, sio kwako embamba, napenda yako mashine.
Oh. Wow. Wow, wow, wow. Mama, bado sauti ipo.
Maana wengine wanaweza kushia akakwambia sio Khadija Kopa, mbona hakuimba? Ndio mie.
Na bado sauti ipo kabisa. Siri ni nini?
Unajua mimi ni mtu ambaye nachunga sana sauti yangu na mimi mwenyewe najichunga sana, kwa sababu hii kazi hii ndio ilionifanya watoto wangu wote wakasoma na maisha yangu yanakwenda kwa ajili ya kazi hii.
Nimekwenda nchi za nje sana, watoto wangu wamesoma, wengine wamesoma mpaka nje ya nchi kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo mimi natuza siri ya nani, sauti yangu kwanza, silewi, sina uraibu wowote, situmii maji baridi, na sinywi pombe yoyote, sivuti sigara, maana vile mabangi manini, vitu hivi vinaharibu sana sauti.
Sauti. Ndio. Na unakuwa na control aje stage bila madawa ya kulevya au kilevi chochote kile?
Asikwambie mtu msanii ni msanii tu, msanii aliokuwa ana usanii wake ndani ya damu hawezi kwa control stage mpaka upate kile vicho, sio kweli. Sisi wengine sana imo ndani ya damu na hii kazi tunaipenda. Wale wengine ni watu wa kutafuta biashara tu. Kwa mara mara umelewa, haya umefanya, umelewa kwenye stage, ukija kufanya jambo ambalo silo, utajisikiaje na wewe ni msanii?
Ndio. Haya, tunashukuru sana na tutaangalia gisi kipindi utatoa hizo nyimbo tano, tutaangalia kama tunaweza kukuinvite huku Canada ili ufanye hata Canada tour.
Sawa, asante, nashukuru.
Nashukuru sana na uwe na jioni njema. Najua huko sasa hivi ni kama saa 1 usiku eh?
Asante, nawaambia watu wangu wa Canada wote nawapenda, nawapenda sana.
Ndio. Haya, tutamalizia na nyimbo ya Fula. Mwafula ndio nyimbo yenye iko kwenye trend sasa hivi ya taarabu. Asante sana mama, uwe na jioni njema.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya. C'est bon?